Kwanza hongera, umeshuhudia michezo yote miwili, Kongo na Tanzania.
Asante.
Waswahili wanasema kwa mtu kanaambia bibi mbele ya kisafina kimataifa tunashinda. Kwanza ni furaha kiasi gani kushiriki michezo yote miwili na Tanzania kupata matokeo na kufuzu AFCON?
Kwanza nina riziki, nimeshiriki michezo yote miwili na tumeweza kufuzu kuelekea AFCON 2025. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imeweza kupambana, tumeona tulichokikadiria ndicho tulichokipata. Matarajio yetu ilikuwa ni katika kufuzu AFCON na hatimaye tumefuzu AFCON.
Ulikuwa ni mchezo namna gani Tanzania na dhidi ya Guinea?
Hai! Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo wa kupambana, wa kuvutia. Tumeona wachezaji wamejitoa kwa jasho na damu. Kila mtu alikuja kwenye mchezo huu akijua kwamba hii mechi ni muhimu kwetu na tunahitaji kufuzu. Na hatimaye wameweza kutengeneza nafasi kadhaa, lakini nafasi moja imekuwa ya muhimu sana kwetu kuweza kutufuzu katika hatua ya AFCON. Niliwahi kusema Simon Msuva ni mchezaji ambaye ana uhitaji mkubwa sana kwenye timu yetu ya taifa. Haijalishi yuko katika nyakati gani, haijalishi ana timu, haijalishi ana, ila ile performance yake na ule uwezo wake au confidence yake ile katika mechi kubwa hizi za kimataifa, nafikiri ni kubwa zaidi anapokutana na wengine na kuungana na kuwa kitu kimoja. Kuna kitu fulani kinatengenezwa katika mechi mbili dhidi ya Ethiopia iliyopita, leo hii dhidi ya Kongo ameweza kutupatia magoli. Goli la kwanza kwa Ethiopia la utangulizi, lakini leo hii goli ambalo ni la muhimu sana katika kuweza kutuvusha AFCON. Kwa hiyo tunawapongeza wote, wamecheza vizuri, wameonyesha kwamba Tanzania mpira umekuwa, hatuhitaji tena kuwa hapa, tunahitaji kwenda mbele zaidi.
Full House imekupa taswira gani? Maana tumezoea kuona kwenye timu zenu.
Full house ni kwamba imetupa taswira nzuri kwamba mashabiki wa Tanzania wote wameutambua kwamba timu ya taifa ni timu ambayo pia inahitaji support kubwa. Ndio maana leo hii Mheshimiwa Rais ameweza kutulipia tiketi wa Tanzania wote na tukaweza kujaza full house. Kwa hiyo tunampongeza mama kwa hichi alichokifanya, lakini pia hata sisi wa Tanzania ambao tumekuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuweza kujaza uwanja huu na kutoa hamasa kubwa kwa wachezaji wetu, hatimaye wakaweza kufuzu kuelekea AFCON.
Ukiambiwa upeleke ushindi kwa watu wa Kariakoo, na nini la kuwaambia?
Kiukweli kwanza tunatoa pole kwa ndugu zetu, tunasikitika kwa haya majanga yaliyotokea. Tunaona kwamba ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu kapanga. Tunaombea dua marehemu wote waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu aweze kuwapumzisha mahali pema, lakini hata wale ambao wako bado katika hali ya majeraha waweze kupata tiba iliyokuwa sahihi na waweze kurudi katika hali zao. Hii yote ni mipango ya Mungu. Majanga huwa yanatokea kila sehemu, lakini mwisho wa siku leo hii tulikuwa hapa Benjamin Mkapa, kabla ya mechi kuanza tumeweza kuombea kwanza ndugu zetu. Tunawatakia heri wale waliokuwa wamepona, wamenusurika katika ajali hii, lakini hata waliopumzika Mwenyezi Mungu apumzishe mahali pema peponi.
Furaha yako kubwa kiasi gani wazao kutupeleka AFCON?
Furaha yangu kubwa kwanza, katika michezo miwili yote nimekuwa live katika mchezo wa away dhidi ya Ethiopia, lakini katika mchezo huu wa leo, na kikubwa ni kwamba furaha yangu zaidi ni wachezaji wetu wameweza kupambana na kubadilika na kuona kwamba hii Tanzania haikustahili kuishia hapa, tulihitaji kwenda AFCON. Tushazoea kule AFCON, kwa hiyo ulikuwa ni muendelezo tu. Yeah.
Neno lako la mwisho kuhusiana na picha yako hiyo ya Mwanifwe, uliomba au Mwanifwe ndo aliomba?
Neno langu la mwisho kwa Mwanafunzi aliniomba picha. Ile unajua mheshimiwa yule naibu kwa hiyo tulikuwa katika ndege moja, tumesafiri ndege moja, tumeenda Ethiopia, tulikuwa wote katika kuihamasisha na kuisupport timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ikawa sio mbaya kupata picha ya pamoja na mheshimiwa. Nitaiposti tena, kwa hiyo mtaiona live.
Picha AFCON ile.
Ile picha ya AFCON na haijachuja. Na hii sio ile tu, na ya Msuva hujaiona. Man of the match. Yeah, sio mchezo.
Nikukosha Msuva.
Msuva mimi enzi na enzi ananikosha. Kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye mpaka sasa nafikiri ndo anakuja kwenye ufungaji bora. Juu yuko nani pale? Bado kama goli moja. Ehe. Kwa hiyo nafikiri nina imani naye kubwa na bado ana nafasi kubwa sana. Hapa katikati alipitia changamoto kadhaa, lakini amerejea akiwa mpya zaidi, Simon Happygod Msuva. Yeah.
Sisi tumefuzu AFCON na sio tu kufuzu, tumefuzu na makocha wazawa wametupeleka AFCON.
Yes. Of course.
Na nini
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tumefuzu na hii inakuwa ni AFCON ya 4, lakini katika AFCON 4 back to back ni mbili mfululizo, kwa maana kwamba tukithamini vya kwetu tunaweza, lakini kuachana na vyote tumefuzu. Hii ni furaha kwetu, lakini tusisahau kwamba taifa tuna majonzi, ambao majonzi, mpira ni message fulani ambao tunaleta kwa jamii, na message mojawapo ni Pray for Kariakoo. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri majeruhi wote, na tunaomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi, amin. Lakini pia kukawa kuna ujumbe, tunapigana huku tunalia, tunalia huku tunapambana.
Ni kwamba hii game ya leo tulikuwa tunapigana huku tunalia, yani tuna hasa uwanjani huku tuna majonzi, lakini pia tunalia huku tunapambana. Inshallah biidhnillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefuzu bila shaka. What next? What next ni viongozi, benchi la ufundi kusuka timu imara. Timu hii ni imara, sasa tunatakiwa tuongeze zaidi ya hapa, lakini pia ni tume salamu kidogo kwa TFF na bodi ya ligi. Huu ni wakati wetu, hata mashabiki takriban kuna baadhi ya mataifa wanachukua ndege nzima, kwani mama si yupo? Kuna kapu la mama pia, mashabiki wanatakiwa waende, tuende tukaangalia AFCON Morocco. Hii ni zamu yetu. Kwa hiyo yawezekana na hakishindi kitu, kwa sababu pochi la mama lipo wazi. Tunaweza tukapewa ndege moja tukaenda mashabiki takriban wote, lakini kwa wale ambao TFF watawaselect, lakini tuende kwa wingi ili tukaanikize. Lakini in short, kwa mchezo nimeona mchezo mzuri sana, lakini pongezi sana kwa Mudathir Yahya Abbas, leo amekata umeme kinoma, yani kacheza vizuri. Simon Hedwig Godfrey Msuva kama kawaida tunapoona anapokuwa katika timu ya taifa anatoa jasho kwa ajili ya timu yake, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, we made it. Yes.
Tunakwenda AFCON, mwanzo tulisema tunakwenda kujifunza, mara pili tunakwenda kutizama. Safari hii tunakwenda kufanya nini? Kushindana au bado tupo kwenye mafunzo kwa ajili ya AFCON 2027 ambao sisi tutakuwa wenyeji?
Hapana, hii hatuendi tena kujifunza, hii tunaenda kushindana, kwa sababu AFCON ya kwanza ndio nilikuwa naona maanake AFCON ya kwanza nilikuwa sijazaliwa, kwa hiyo tulisikia. AFCON ya pili, ya tatu ni ambazo ni zimenikuta ambazo mimi ninazishuhudia. Kwa hiyo mchezo wote ni transition. Transition ndo hivi, ili dhahabu itwe dhahabu lazima ipite kwenye nini? Kwenye moto. Kwa hiyo hapa pote tulikuwa tunafanya nini? Tunapita kwenye moto. Kwa hiyo AFCON ya sasa hivi nadhani hii tunakwenda kushindana na si kujifunza. Nani asilimia kubwa tunaangalia Guinea. Guinea zipo za aina tatu, kuna Equatorial Guinea, kuna Guinea Bissau na Guinea hii. Watu wanashindwa kutofautisha. Lakini hii Guinea kirank ya CAF wapo juu kuliko Tanzania, lakini hatujali hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema it's not over until it's over. Tunaenda kupambana na kushindana. Yes.
Neno lako moja kwa wachezaji wa timu taifa ya Tanzania, kulikuwa na maneno mengi wakicheza nyumbani, Benjamin Mkapa hawafanyi vizuri na imekuwa hivyo, una nini la kuwaambia?
Of course mimi siwezi nikamkataa mwanangu kisa ugonjwa wa upele. Hiyo yani haiwezekani. Ndio maana timu yangu hata iweje nitakuja uwanjani nitaisapoti kwa hali na mali, kwa sababu najua mpira jinsi ulivyo. Lakini kuna washabiki ambao wanakuja kama na mihemko fulani hivi kwamba tukicheza hapa nyumbani tunaonekana kama hatupambanii, lakini in short sio hivyo, ni mchezo tu jinsi unapokuwa. Lakini kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda, lakini pongezi kwa rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kutupa kwanza ofa ya kuingia nini, kuingia bure. Ile pale imeanikiza ile fujo, pressure kwa wachezaji na jezi.
Na jezi zilikuwa zinatolewa.
Of course hiyo ni hamasa tosha, lakini hamasa isiishie hapo. Tunaenda Morocco. Tunaenda Morocco, mama anaweza, tunaweza kupata ndege tukaenda na sisi tukakwea tukaenda kushangilia, yani kuwapa hamasa kama timu zingine uwaga zinapokuwa, kwa mfano Ghana ambao Ghana hawajawahi sasa hivi hawajafuzu, uwaga wanaenda na washabiki wao nini. Kwa hiyo hii italeta ari na motisha kwa ajili ya timu yetu inshallah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefuzu, lakini pia tuwe kitu kimoja. Bado hapa ndo tunasema ngoma bado mbichi, kwa hiyo tunaendelea na kuisuka timu mpaka kwenda kwenye nini, kwenye AFCON. Kwa hiyo sasa message kwa wachezaji ni kujitunza ili kupata consistency kwa ajili ya nini, kwa ajili ya AFCON ambayo inayochezeka Morocco hiyo mwakani. Kwa hiyo mchezaji anatakiwa ajitunze, kwa sababu mchezaji ni tunu, taifa linamtegemea ili tupate matokeo mazuri huko mbeleni. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.